Tunasema mapenzi, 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 mapenzi. Ndo kitu ambacho kina lan dunia, lakini ndo kitu ambacho kinaongoza kwa kuweza kuumiza mioyo ya watu. Nadhani ukiweka pembeni masuala ya vifo na vitu kama hivyo, basi mapenzi ndo kitu kingine ambacho kinaumiza sana mioyo ya watu. Bwana, mapenzi mapenzi, au wenyewe wanakuambia wataalamu wa mambo wanasema mapenzi mapenzi. Wasemi mapenzi wenyewe, baada ya kwamba kuona kwamba shughuli yake huwaga ni kubwa sana, shughuli yake huwa inagusa sana mioyo ya watu, huwa inatekenya, huwa inachokonoa sehemu mbalimbali za moyo ule wa binadamu. Sasa iko hivi bwana, mimi kawaida yangu ni kuhakikisha kwamba unapata zile updates zile za ndani kabisa za mastaa wale ambao unawapenda hapa Bongo na kwenye hii dunia nzima ambayo sisi tunaishi. Sasa GIGY Money ni nani asiyemfahamu hapa Bongo? Gift Stanford jina lake halisi hilo. Yeye alikuwa na mahusiano na yule Mnigeria na wote tunamfahamu. Mahusiano yakawa yamebamba kweli kweli, wanaenda kama miaka 3 hivi wako kwenye mahusiano na huyo mshikaji. Sasa leo mapema mchana mchana hivi ilikuwa kuna video zikawa zinasambaa mitandaoni kwamba jamaa akafukuzwa na GIGY Money. Yani mshikaji anaonekana yuko nje na mabegi akiwa anaondoka anaomba msaada kwa Watanzania, bwana, nimefukuzwa nisaidieni, akitumia lugha ya Kiingereza kuwaomba msaada wa Tanzania
Tanzania. GIGY and her mother, they are chasing me from the house. I'm going back home. License. Yeah, I'm waiting. I didn't touch her yesterday. They're chasing see GIGY, she's chasing me, she and her mother. They're chasing me out of their house. Seriously, I've been with this chick. She went out yesterday, she didn't come back, she didn't come. Damn, man.
kwamba anafukuzwa na GIGY Money, anatelekezwa mtaani. Sasa watu wakawa wanajiuliza inawezekana vipi hili? Je, au kuna ukweli ambao sisi hatuufahamu tunahitaji kujua kutoka kwa GIGY Money ambaye ndio mpenzi wake na huyu jamaa Mnigeria ambaye anafahamika kama Huncho Huncho ambaye ni raia wa Nigeria. Sasa baadaye GIGY Money akaja Insta live kwenye kupitia akaunti yake ya Instagram kuweza kutoa majibu ya kile ambacho kimeweza kuonekana kwenye video za mshikaji ambazo ameshare kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba amefukuzwa na GIGY Money. Sasa bwana, zaidi ya lisali moja GIGY Money ametumia kuweza kurusha au kumchamba huyu mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na hii inaonyesha dhahiri kwamba wameachana na amemtimua nyumbani kwake. Kwa hivyo ametumia zaidi ya lisali moja kuweza kumzungumzia huyu jamaa tabia zake ambazo zimefanya yeye GIGY Money akubali kuweza kuachana na mshikaji. Kitu cha kwanza kabisa ambacho GIGY Money alikuwa akilalamikia ni juu ya kile ambacho kinaonekana kwamba amemfukuza mshikaji. Kwa hivyo anasema mimi nimemfukuza vipi? Mwanaume hivi hauoni hata aibu kusema kwamba umefukuzwa? Mambo ya vibenteni hayo, mambo ya kulelewa. Sasa Huncho kama alivyokuwa amezungumza kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba amefukuzwa, GIGY Money anasema yes, ni kweli amemtimua jamaa ambaye inaonekana kwa 100% kwamba alikuwa akitegemea au akiishi kutegemea maisha ya GIGY Money, kwamba GIGY Money atafute pesa yeye apate kuzitafuna tu. Hayo sio maneno yangu mimi, ni maneno ya kwake yeye mwenyewe GIGY Money. Sasa unaambiwa kwamba GIGY Money anasema kwamba yeye ndio ambaye aliweza kumlipia nauli ya kutoka nchini Nigeria mpaka kurudi Bongo, na kila kitu anacho yeye, hata visa sasa hivi tunavyozungumza anayo yeye. Unaona bwana. Sasa anasema kwamba amemlea sana huyu mshikaji, kila kitu katika familia yeye ndo ambaye anafanya kila kitu kwa ajili ya mshikaji kuweza kula na kuweza kudumu hapa Bongo. Analalamikia kwamba anasema mshikaji huwa anajaribu kumpa vitisho na vitu kama vile kwamba hamjui na nini, atamfanya kitu ambacho hajawahi kufanywa hapa duniani na vitu kama hivyo, kitu ambacho GIGY Money ameshangazwa nacho sana. Anasema unatoa wapi ujeuri wa kuweza kumjibu mtu namna hiyo, ila hali unakula kwake yeye na yeye ndio ambaye anakulisha na vitu kama hivyo.
Lakini pia GIGY Money amekiri wazi kwamba moja ya madhaifu makubwa sana ambayo amekuwa nayo ni kuonesha hisia zake, na amesema kwamba alikuwa na hisia kubwa sana kwa huyu mshikaji, huyu Mnigeria. Alikuwa anaonyesha anampenda sana, kitu ambacho ni kweli. Anasema kwamba anahisi kama aliwekewa kizizi vile, lakini ndo hivyo, mambo yakawa hivyo, akawa anampenda sana mshikaji, anamsikiliza sana, chochote anachotaka mshikaji anamgeia na vitu kama hivyo. Unaona bwana. Sasa shughuli ikaendelea kuwa si shughuli, mshikaji inaonekana kama anatumia kigezo hicho cha kupendwa na GIGY Money kuweza kumnyanyasa na vitu kama hivyo. Manyanyaso yakawa ni mengi, anajaribu kumtishia, anamlaumu kwamba labda hufanyi hiki, hufanyi kile, ili GIGY Money aweze kumtimizia na yeye jamaa aweze kuishi maisha mazuri ndani ya Bongo Tanzania. Sasa jamaa akafukuzwa, anaenda wapi? Mimi sifahamu. Hata GIGY Money naye hafahamu huyu mshikaji baada ya kumtimua ataenda wapi, kwa sababu maisha yake yanajulikana kwamba hapa Bongo alikuwa akimtegemea GIGY Money tu. Sasa kama alitegemea kumnyonya sana GIGY Money, basi GIGY Money anakuambia amechelewa, kwa sababu tayari ameshajua nia yake, ameshajua janja janja yake ambayo alikuwa anataka kujaribu kuifanya kwake. Bwana, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unazipata hizi zote updates mbalimbali ambazo zinaendelea kila siku kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Jina langu naitwa AJ and Jose. Kitu cha msingi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kupitia hii YouTube channel yetu. Unagusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa ile alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification. Unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stori zote kali ambazo zina make headlines. Asante.